Poa.
Umependeza maskini.
Yesu kapendeza jamani.
Bora turudi tu.
Kwa hiyo yani kimsingi tuseme Shu kwenye ndoa ilikuwa na kufuja.
Turudi bwana.
Jamani, hata hajatulia.
We na wewe Babu Idi wewe.
Seti hapa.
Babu Idi, tuko kwenye kuweka mambo sawa hapa. Shumimi ni wetu sisi.
Hongera. Lakini hebu tazama hali yake wakati ndani ya ndoa, before and after.
Alikuwa vile vile vizuri tu Babu Idi. Before and after hiyo vipi?
Wewe si unaona?
Mimi unasemaje?
Shumimi karibu.
Mie au umependeza.
Yaani mko vizuri, umekuwa
Mpendeza, unapendeza.
Rangi moja mwili mzima.
mtamu. Unajua tena kwenye ndoa kulikuwa kuna problem kidogo, rangi inapotea, lakini sasa hivi utakuwa na amani tu.
Ndio. Una rangi ya uzurungi uzurungi.
Ona amani.
Sasa hivi tena itazidi zaidi ya hiyo.
Mwili wako kama Sho Madjozi.
Ndio. Kama Shoma.
Sho Madjozi umemwona?
Kama Shomajozi.
Pendeza.
Asante.
Yaani wewe ni bongo bahati mbaya.
Na ukirudiana na Lukamba basi mmemaliza kila
Idrisa.
Mambo yalikuwa mazuri tu.
kitu.
Yanakuwa mazuri?
Sana.
Kwa maana yake
Sana. Yule ni mumeo.
Jamani, mkaribisheni mgeni.
Yule ni mumeo Shu.
hiyo dida kitaalam, kwa hiyo maana yake Shu alikuwa anafujwa.
Hajafujwa na mtu yote. Wewe na wewe kofia kapanga. Ni problem tu zile za pale Babu Idi nini, lakini hebu tuache.
Za hapa na pale.
Ni problem tu za hapa na pale, lakini mwenyewe na alikuwa akiumia kwa mume wake, uongo?
Na pale.
Lazima uumie kwa mume wako, kwani usiumie?
Sasa Babu Idi mkelele.
Kwa anahangaika.
Afu shati ya Lukamba hii.
We, Juma.
Haya.
Eti shati ya Lukamba.
Hata ukivaa Shu.
Si vile.
Sio mbaya.
Yaani sasa hivi wewe vaa viatu vyake, ukitaka mabuga yake yale vaa.
Yaani nyinyi bado nyinyi ni wazazi.
Wewe ni wewe wazazi afu ule mumeo afu mlipendana, shetani tu hapa kaingilia katikati.
Mlipendana.
Kashuka zuri. Kanyama nyama.
Kashuwe Shu mrembo.
Shu mrembo sana.
Wacha nenda shemeji yangu.
Alafu sasa hebu pata kolabo la Shu, kolabo la Lukamba.
Chane naye. Na Lukamba.
Lukamba. Ndio maana mtoto wako atoka vizuri.
Hebu angalia. Wewe mmemwona Imrani?
Sana.
Amrani.
Imrani ana
Anaitwa Imran.
Imran.
Ni vile tu bibi yake kamkataza asisuke kipindi hiki.
Nani Imran? Na Asuki.
Asuki saizi.
Bado mdogo jamani.
Haya, jamani, kwa faida ya wasikilizaji, Shumimi ni nani kwanza? Karibu. Maana tumeanza na umbea sisi.
Tumempokea maneno hata.
Shumimi si Shumimi. Shumimi ni mama Imran.
Shumimi ni Shumimi. Nani mzazi mwenzi hapo kwenye alikuwa
Alikuwa mzazi mwenzie na
Hapo
ndo staki
Lukamba.
alikuwa ya
Ya
bwana.
nini?
nini?
Yaani kurudi kwa Mwadhama mbona kawaida tu, watu watarejea muda si mrefu.
Amna mzazi, yani alikuwa mke wa Lukamba.
Alikuwa ndoa kabisa.
Shumimi. Wa ndoa tulioana kabisa.
Talaka silikuwa bado naifuatilia.
Sisi tulikuwa tushaachana.
Karibu ukae pale dada.
Karibu pita.
Sio kwenye hicho kiti, hicho
Sio kwenye kiti. Mama mama mama.
Hicho cha mfalme usikae.
Mfalme anaweza kugairi kuingia huko ndani. Anagubu hatari.
Haya. Shumimi. Matukio yanaendelea sasa hivi. Kwanza wewe na Lukamba mkoje sasa hivi? Kwa sasa hivi ni matukio yanaendelea au toka yuko na Sesi mlikuwaje?
Kwa sasa hivi na Lukamba mimi tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Hata hapa ndo alikuwa anipigia simu. Kuna shida kwenye interview. Kwa hiyo tuko sawa.
Nimerudi kwa Muadhama,
Kwa Muadhama, profesa wa mapenzi, kwenu nimeshazama, mmeshindwa
profesa wa mapenzi, kwenu nimekwisha hama, mmeshindwa kunienzi,
Huku nalishwa,
kunienzi, huku nalishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi, mnachojua lawama si utendaji wa kazi.
huku nalishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi, mnachojua lawama si utendaji wa kazi.
Hey!
Mimi na enjoy mwenzenu.
Hapana, mpaka vipele vinanitoka dida.
Maki hichi kijimbo kisije kikanihusu baadaye na mimi.
Mambo tuyapendayo ndani.
Lolote zakatokea.
Lolote, lolote.
Anasema kijimbo kizuri, kizuri kimetaradadi.
Hata wewe si ndio kitu ambacho unafurahia.
Tulia kwanza na wewe, tuliza kofia hiyo.